Urusi, Rais Vladimir Putin amefungua hii leo mkutano wa kilele wa siku mbili na mataifa ya Afrika mjini St Petersburg na kusema Urusi inaweza kuchukua nafasi ya Ukraine ya kusafirisha nafaka barani Afrika. Wakati huo huo, Marekani imewatolea wito viongozi wa Afrika kudai majibu kuhusu mzozo wa nafaka ambao umesababisha mataifa masikini zaidi kuelekea kwenye mgogoro wa chakula. Mengi zaidi ni kutoka kwake Bakari Ubena.
Rais wa Urusi Vladimir Putin anawapokea leo Alhamisi viongozi wa nchi za Afrika kwa ajili ya mkutano wa kilele katika mji wa St Petersburg, wakati bara hilo likikabiliana na matokeo ya Moscow kujiondoa katika mkataba wa kimataifa wa usafirishaji nafaka za Ukraine. Kusitishwa kwa mkataba huo ambao uliwezesha mauzo ya nafaka za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi hadi katika masoko ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Afrika unatarajiwa kutawala ajenda za mkutano huo. Makubaliano hayo yalipelekea karibu tani milioni 33 za nafaka kuondoka kwenye bandari za Ukraine na kusaidia kuleta utulivu wa bei ya chakula duniani na kuepusha uhaba wa nafaka na bidhaa nyingine muhimu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewatolea wito viongozi wa Afrika watakaohudhuria mkutano huo kudai majibu kuhusu usumbufu wa nafaka ambao umesababisha mataifa masikini zaidi kuelekea kwenye mgogoro wa chakula. Aidha, Blinken amesema,
My expectation would be that Russia
Matarajio yangu ni kwamba Urusi itasikia vyema ombi hili kutoka kwa washirika wetu wa Kiafrika watakapokutana.
from our African partners when they meet.
Putin ambaye ametengwa kimataifa tangu kuanzisha uvamizi wa kijeshi nchini Ukraine bado anaungwa mkono katika nchi kadhaa za Kiafrika. Kuandaa mkutano huo na viongozi wa bara la Afrika, Rais Putin analenga kuonyesha kwamba hajatengwa kimataifa licha ya vita vinavyoendelea na pia ana nia ya kuendelea majadiliano juu ya mpango wa amani unaohusisha mataifa ya Afrika ili kutafutia suluhu mzozo wa Ukraine. Mbali na usalama wa chakula, mkutano huo unatarajiwa pia kushughulikia suala la kukuza biashara, hasa ikizingatiwa kuwa Urusi ni muuzaji mkubwa wa silaha barani Afrika. Mkutano huu ni wa pili na unafanyika leo na kesho Ijumaa na utahudhuriwa na wawakilishi 49 kati ya 54 kutoka mataifa ya Kiafrika, huku 17 wakiwa wakuu wa nchi, akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Ni idadi ndogo kuliko wakati wa mkutano wa kilele wa uzinduzi mnamo mwaka 2019 huko Sochi, kusini mwa Urusi. Ikulu ya Kremlin imezishutumu nchi za Magharibi kwa kujaribu kuyazuia mataifa ya Afrika kushiriki katika mkutano huo. Katika hotuba yake, Putin atazungumzia mtazamo wake juu ya uhusiano kati ya Urusi na Afrika na kuundwa kwa utaratibu mpya wa dunia.